Naam.
Haya basi, mtazamaji, tukiangazia hiyo sasa tuangalie mwanafunzi wa pili bora kitaifa ambaye ni Timothy Mukuha wa Alliance, ni kutoka Nakuru, aliyepata alama ya A akiwa na pointi 87.
Aidha, Nakuru inajivunia Anthony Muhoro ambaye ni mwanafunzi bora katika shule ya umma za kaunti ndogo aliyepata alama ya A ya pointi 84.
Mwanahabari wetu Bridget Ngana anatupakulia mseto wa wanafunzi bora nchini.
To you be all the glory, for exaltation does not come from east or west, but promotion.
Familia ya Timothy Mukuha, mwanafunzi wa pili bora nchini kutoka Alliance, ilifanya maombi ya shukrani kwa ufanisi wake. Timothy ni mwanafunzi wa shule ya upili ya Alliance na alipata alama ya A ya pointi 87.139 katika KCSE na anataka kusomea udaktari.
I was expecting good results, but this was beyond my expectations. But I really thank God because, also the Bible says that the things which God has prepared for us, they are beyond our imaginations, they are beyond our wildest dreams.
Promotion does not come from east or west, but promotion comes from God. My son being number 2 in the nation is the doing of the Lord.
Shule ya upili ya Kiamaina katika kaunti ndogo ya Bahati pia ilitoa mwanafunzi bora katika shule 7,000 za maeneo bunge nchini. Anthony Njuguna Muhoro alipata alama ya A ya pointi 84.6 na ana azma ya kuwa daktari.
I don't come from a very rich background, I come from a humble background, but I thank God because despite that, I did not look at that because I knew I was going somewhere. Where I was going, I knew it was not determined by the origin.
This performance has proved that schools that are of sub-county category can also do very, very well.
Huko Kericho, Brenda Cherotich alikuwa mwanafunzi wa 10 bora kitaifa na shujaa miongoni mwa kida wasiozidi umri wa miaka 16 akiwa na alama ya A yenye pointi 87.
Thank God for this far. Thank you my teachers, thank you my mom, thank you everyone who supported me through my journey.
And the fact that she sat for the KCPE in class 7 is just an indication that she's a very bright student. I wish her well.
Katika kaunti ya Mombasa, Khulud Ahmed Buran wa shule ya upili ya Memon alipata alama ya A-.
Hard work pays, it really pays. Just work hard, even if you face any problems, just keep them away and just focus on your studies and you'll pass, you'll succeed. That's all.
We're so overwhelmed. We feel we are on top of the moon. It's a happiness that I think he truly, truly deserves. He really worked hard for it.
Bridget Ngana, NTV Nakuru.